Sisi kama taasisi ya Benjamin Mkapa Hospital na bodi ya wadhamini pamoja na watumishi wote wa hospitali hii, kwa kweli tumepokea taarifa hizi kwa masikitiko makubwa, kwa maana huyu marehemu Rais wa Awamu ya Tatu Mheshimiwa Benjamin William Mkapa ndio tumetumia jina lake katika jina la taasisi hii. Kwa hiyo sisi ni msiba mkubwa sana kwa upande wetu, kwa maana tumempoteza kiongozi na jemedari ambaye alikuwa ni mfano. Sisi huduma ambayo tulikuwa tukizitoa hapa kwa kweli tulikuwa tunajivunia kwamba kutumia jina la Mheshimiwa Rais mstaafu kwamba ilikuwa ni fahari kubwa kwa taasisi. Lakini pia niseme kwamba mnamo mwaka jana mwezi wa 11 tarehe 20 alifika hapa kutembelea hospitali kujionea huduma ambazo tulikuwa tukizitoa na kuangalia kama kweli tunaitendea haki jina lake. Kwa kweli alifurahishwa na huduma alivyoziona tunavyotoa, na aliendelea kututia moyo na kutuasa kwamba tuendelee kutoa huduma zilizo bora zaidi na zaidi, na sisi tulimwahidi hivyo kwamba tutaendelea kulipa heshima jina lake kwa kutoa huduma zilizo bora zaidi na zaidi. Kwa hiyo kwa kweli tumepotelewa, ni mtu ambaye alikuwa anafika hapa na kutupa moyo, na pia ilikuwa ni fahari kwetu sisi kama taasisi kutumia jina lake katika utoaji wa huduma kwa wananchi. Ya, kwa kweli pamoja na kutumia jina kwamba sisi kama hospitali ya Benjamin Mkapa, kama wananchi wanavyofahamu, sasa hivi tunatoa huduma mbalimbali za kibingwa na ubingwa wa juu, kwa maana specialized and super specialized medical services. Huduma miongoni mwa hizo huduma mojawapo ni upandikizaji wa figo. Kwa watu ambao hawafahamu kwa kweli hizi huduma sawa zimeanza kufahamika toka tulipoanza kutoa hizi huduma hapa mwaka 2018, lakini Mheshimiwa Rais mstaafu marehemu Benjamin William Mkapa ndio alikuwa muasisi wa mazungumzo baina ya serikali ya Tanzania na Japan kuhusiana na hizi huduma za upandikizaji wa figo. Kwa maana hiyo yeye ndio alikuwa mtu wa kwanza kabisa kuzungumza na serikali ya Japan juu ya haya mahusiano baina ya nchi ya Tanzania na Japan kwamba tushirikiane ili kusudi tuweze kuanzisha hizi huduma hapa nchini. Kwa hiyo yeye ndio alionana na rais wa Tokushukai Medical Group kule Japan na wakafanya mazungumzo na akakubali kwamba kweli watakuja kusaidia Tanzania ili kusudi kuweza kuanzisha hizi huduma. Kwa hiyo jitihada zimeanza kipindi hicho na hata kuna baadhi ya vifaa ambavyo vililetwa hapa Tanzania kutoka Japan kwa ajili ya huduma za kusafisha figo kwa wagonjwa, kusafisha damu kwa wagonjwa ambao figo hazifanyi kazi vizuri kwa maana ya hemodialysis. Vifaa vililetwa kabla hiyo hospitali haijakamilika na vikafungwa kwenye kituo cha afya pale Chuo Kikuu cha Dodoma. Hizi zote zilikuwa ni jitihada zake katika kutaka kuanzisha hizi huduma kwa ajili ya kuwahudumia wananchi wa Tanzania. Na hata mpaka imefikia hatua wale wa Japani wamefika, tumezungumza nao na hadi tukaanzisha hizi huduma hapa mwaka 2018. Kwa hiyo ni matunda ya kazi yake ambayo alianzisha yeye kipindi cha awamu yake. Kwa hiyo kwa kweli ni jambo ambalo tunajivunia kwamba wakati wa awamu yake alikuja na hili wazo akalianzisha akafanya mazungumzo na hatimaye hizi huduma zinapatikana hapa. Kwa hiyo ni jasho lake. Kwa hiyo ni swala ambalo naweza nikasema kwa kweli ni mchango wake mkubwa sana katika utoaji wa huduma hapa hospitali ya Benjamin Mkapa. Lakini pia kama tunavyofahamu, upandikizaji wa figo ndio unapeperusha bendera ya hii hospitali ya Benjamin Mkapa kwamba ndo huduma ambazo zimebeba au core function au core business ya hii hospitali pamoja na huduma zingine zote. Lakini ilivyoanzishwa hii hospitali ilielekezwa kwamba ijikite iwe kituo bora cha matibabu kwa maradhi ya figo. Kwa hiyo hii yote ni katika hatua ya kuenzi zile jitihada zake, na ndio maana hata jina la hii hospitali ikaamuliwa na Mheshimiwa Rais wa awamu ya nne kwamba iitwe jina la Mheshimiwa Rais mstaafu marehemu Benjamin William Mkapa. Kwa hiyo ndo swala ambalo naweza nikalizungumzia.